Wapendwa, kwa maneno haya nataka kusema mambo machache yafuatayo. Moja, huwezi kutenganisha neno na baraka. Nguvu ya baraka iko kwenye neno na nguvu ya neno iko kwenye baraka. Huwezi kutenganisha wokovu na prosperity na mafanikio, iwe hapa duniani hata mbinguni. Hata utakapoenda mbinguni kuna harufu ya prosperity huko mbinguni. Kuna watakaopewa mataji mawili, kuna watakaopewa mataji 10, 12. Kuna itifaki pale mbinguni, kuna wazee 24 wamemzunguka Mungu. Sijui mimi nitakuwa kwenye safu ipi, lakini pale kuna high table, jinsi tunavyopewa maono ya kule mbinguni kulivyo. Uzuri na raha, comfortability ya mahali ulipo ni jumla ya prosperity. Tuwezi kuhubiri injili ya misiba na vilio. Hata kwenye msiba na kilio bado tunahubiri there is prosperity after this life, kwamba kuna maisha mazuri, kuna maisha yasiyo na maradhi, kuna maisha yasiyo na maumivu, kuna maisha yasiyo na kuchoka tena baada ya maisha haya. Ni hekima tu na uelewa, na bila kuweka chumvi na bila kutumia mafanikio kama chambo cha kuwatia watu tamaa ili waijue imani, waishike imani. Lakini ukweli wa package ya Injili hatuwezi kuondoa kwa kuogopa labda kuna matapeli wanatumia Injili kwa ajili ya kujipatia fedha. Kwa hiyo sisi tusihubiri habari hizo.